Akili ni nywele, akili ni nywele, akili ni nywele, tewa janja
Purchase your tracks today.
Kijana wa kazi lakini naona amenifanyia mafigiso figiso.
kanyelele.
Yaani familia yangu huku sielewi. Ndio maana nilikuwa sawa.
Sasa Mr. Mile, mimi nilikuwa bize bize kidogo, kwa hiyo utakuja kesho.
Niwekee wepesi basi mwenyekiti, maana akili haina akili sasa, yaani mambo sielewi.
Yaani uhakika kesho yani.
Sawa mheshimiwa.
Haina shida.
Haya, asante.
Naona kuna pambazuka hivi, lazima atakuwa ananitafuta sababu nilichokifanya kule fanya maajabu hapo. Sasa hapa nikimbilie wapi? Ngoja nichukue na begi langu hapo.
Sawa mwenyekiti, kama nilivyokuelezea, haya mambo yangu yamekuwa sio. Sasa sijui unanisaidiaje.
Sasa Mr. Mile,
Sawa.
naona mambo yako yamekuwa magumu. Kwa hiyo twende kwa
Kwa hiyo kwako nimeshindwa, sio?
yani kwangu fanya kazi yao.
Halo. Mke wangu upo? Sasa hivi nimetoka kwa mwenyekiti, mwenyekiti kashindwa. Ndo kanielekeza ofisi ya kata hapo, ndo naelekea sasa hivi. Haya sawa. Nitakujulisha naye endelea basi. Haya.
Sawa sawa,
Ese na shida. Na shida, na shida, nisaidie kijana kaniaibisha. Sana jiuliza hata nyumbani naona aibu kurudi.
ni kweli. Ila huyo kijana ulikuwa umeishi naye kipindi cha muda gani?
Ase, siwezi nikahesabu. Hizi kama mwaka unakaribia kuisha hivi.
Mwaka unakaribia kuisha. Kwa hiyo mazoea yalikuwa sana.
Ishakuwa mingi,
Kwa hiyo mazoea yalikuwa yameshakuwa vizuri kabisa kwenye yale mazoea.
yaani nilikuwa nishamuona kama mwanangu. Yaani kama mwanangu, nilikuwa namtunza kama mwanangu lakini aise kaniaibisha.
Sasa cha kufanya nitakuandikia barua ili popote pale unapoweza kumpata au kusikia habari zake, unachukua tu hapo hapo. Lakini kesho wa kwenye kata ili uende utawakuta kwa mwenyekiti asubuhi saa 2 ili mwingie mtaani, mtaa kwa mtaa, mguu kwa mguu, mkiulizia yeyote, akipatikana hatua zianze kuchukuliwa hapo hapo.
Sawa. Sawa.
Ikishindikana utanipa taarifa hapo, tuchukue nafasi nyingine ya pili ya kutafuta kinachofuata.
Mbuzi. Sawa.
Akili ni nywele, ndugu zangu sikiliza, yalomkuta Mr. Mile yasija kakutokea. Tena kujipeleka bila uteteza familia, ilikuwa heka heka, chinja tupu kaponea.
Purchase your tracks today.
Hiyo ilikuwa trela chankupe sitoli, ile kuta ile family, hata we utoboi.
Sawa sawa. Sasa
Kwa makini mboga asubuhi mpaka jioni, ibuka tumo tumo, japo kwa hatuvumi, tunaimba nyimbo nyingi bado hatutambi.
popote pale,
Sasa mtendaji, nashukuru sana.
sawa sawa sawa, tuko pamoja.
Ngoja nifanyie kazi maana sasa hivi akili yangu aisee.
Yaani haitashindikana kitu chochote, kwa maana hii nchi imeshakuwa kama kijiji, hawezi kujificha popote.
Asante sana.
Haya haya haya.
Asante mheshimiwa. Nashukuru.
Akili ni nywele, akili ni nywele, twe wajanja kanyelele. Akili ni nywele, akili ni nywele, akili ni nywele, twe wajanja kanyelele.
Purchase your tracks today.
Wanasema meza vidonge bila oma chonde chonde. Oh, oh.
Maisha ya kiafande, nilisoma nikaacha shule, hivi kwa nini niende bure? Oh, narudi kwetu
Akili ni nywele, ndugu zangu sikiliza, yalomkuta Mr. Mile yasija kakutokea tena, kujipeleka bila uteteza familia, ilikuwa heka heka, chinja kuku kaponea, hiyo ilikuwa
Purchase your tracks today.
Brother, kama kawa.
Ni aje?
Samahani nikuulize kidogo.
Niulize.
Hivi huyu jamaa unamjua huyu?
Namfahamu.
Unamfahamu?
Hivi
mpaka jioni, ibuka tumo tumo, japo kwa hatuvumi, tunaimba nyimbo nyingi bado hatutambi.
Nimeshampata mwanangu. Sasa hapa
Kuna nini? Kuna tatizo gani?
ati tafuta jamaa tunamtaka.
Namtafuta? Yaani sasa hivi napotoka kule nimemwona pale. Muda sio mrefu, yani nimemwona pale.
Wow, pasta basi afande pasta.
Rudi kwetu nyumbani, narudi kwetu.
Hivi tu ndio huyu bwana.
Oi, chini ya ulinzi. Chini ya ulinzi.
Wewe mletea walinzi
Wataki masiara, chini ya ulinzi. Cha kufanya amsha mikono juu, yani wewe hapa.
kwa nini?
Soma hii hapa.
Purchase your tracks today.
Cha kufanya hapa, onesha ushirikiano.
Ila mimi sihusiki kwa lolote, mimi sina tatizo lolote yani.
Cha kufanya. Sikiza nikwambie. Wewe cha kufanya, twende. Mambo ya kujielezea utajielezea mbele ya safari. Twenzetu.
Ndio basi.
Twaelimisha jamii, mama mimba, mzee kitambi, wavulana wasichana, babu hata na bibi, so
Purchase your tracks today.
Twende pitisha ko.
sitori tu kwa bongo maisha halisi.
Wewe mzee vipi? Twende twende twende. Kuna kusuka twende twende. Peleka huko.
Akili ni nywele, akili ni nywele, akili ni nywele, tuwe wajanja kanyelele.
Wai.
Akili ni nywele.
Umefanikiwa?
Nimeipata hili hapa.
Kijana, kwanza mpeleke chemba pale.
Simama wewe.
Ifungwe kabisa, ifungwe. Mshalifungwa.
Tumemwacha huko.
Sasa naomba kwanza muwe nje kidogo kwanza.
Sawa.
Taratibu nizimalize.
Sawa mtendaji.
Sasa hii kesi hatupaswi kuifumbia macho.
Tena kweli vijana sasa hivi wamekuwa kero kabisa.
Kwa sababu kuna mambo ya mchezo mchezo yanaharibu hata taifa letu hili.
Tena huyu kijana anaonekana kama vile ana kiburi.
Ndivyo alivyolelewa, ndivyo malezi yalivyo sasa hivi, hakuna shida.
Yupo ana sehemu kabisa.
Tuwaite Mr. Mile arudi kwanza, lakini Mr. Mile arudi ndani. Mr. Mile! Mr. Mile!
Naam, naam.
Ndani. Sasa hii kesi inapaswa kuwa na mashahidi. Huwezi kumfunga mtu au kumtia hatiani mtu bila kuwa na mashahidi. Una mashahidi na huyu kijana kwenye kila kitu ulichonielezea?
Ndio, ndio ninao.
Mashahidi wako ni nani?
Wapo hapa karibu.
Na mke wangu, mtoto, hata mimi mwenyewe ni shahidi.
Wapo hapa karibu.
Ushahidi unatosheleza?
Natosha yani.
Wapo karibu?
Mke wangu kapata matatizo baada ya mshtuko huu, kapelekwa hospitalini. Ila naweza nikampigia simu.
Kwa maneno na maelezo anaweza akajielezea vizuri.
Maana sasa hivi akajielezea vizuri.
Okay, huyu mtoto wako yuko wapi?
Sasa nimeongea na daktari kaniambia afadhali iko nje. Kwa hiyo naweza nikampigia simu akaongea vizuri.
Mtoto wako huyu yuko wapi?
Yuko nyumbani huyu na mwenyewe anaweza akafuatwa na maafande hapo.
Basi fanya hilo kwanza tupate ushahidi.
Kwa hiyo kwanza nimuite mwanangu au kwanza tumpigie mke wangu?
Huyo tutamtumia sauti baada ya mtoto kufika.
Asante.
Ibuka Ru TV. Oh no no no.